Jumatano ni siku ya kujifunza masuala ya uchumi na fedha, na kama alivyosema hapo ni kwamba tutazungumzia kuhusiana na mkakati sahihi wa kukuza biashara. Tutaangalia njia ambazo unaweza ukazitumia kukuza biashara yako, lakini pia ujuzi ambao unahitajika ili kukuza biashara yako na mambo mengine muhimu ambayo yatasaidia biashara yako ikitoka katika viwango ilipo hivi sasa na kwenda kwa viwango vya juu zaidi. Na kama kawaida tunaye hapa mtaalamu wetu wa masuala ya uchumi na fedha, Janeth Soka. Janet, mambo vipi?
Safi.
Biashara yako inaendeleaje?
Nashukuru Mungu. Naendelea vizuri kabisa.
Mambo ni mazuri. Wewe mwenyewe unafundisha lakini pia unatumia hizo huo ujuzi pia kwenye
Kama tulivyosema, unajua alafu tena unafanya nini kile unachokijua unakiweka kwenye vitendo.
Safi kabisa. Sasa hebu tuanze sasa kwa kuangalia njia ambazo zinaweza zikatumika kukuza biashara.
Okay. Kwanza tukianza na mpango wa kukuza biashara, ni mkakati ambao mtu binafsi anauweka kwa maana mfanyabiashara ili aweze kupiga hatua kutoka hatua ndogo kwenda hatua kubwa zaidi. Na hapa kwenye kuweka mikakati tunazungumzia vitu vikubwa viwili. Cha kwanza kabisa ni bidhaa au huduma, cha pili ni soko. Tukisema kukuza, maana yake hauwezi ukakuza bila kuvigusa hivyo vitu viwili. Na cha kwanza kabisa ni njia gani naweza kutumia kwenye kukuza biashara? Cha kwanza ni kutumia njia ambayo unakuwa na huduma hiyo hiyo na soko hilo hilo ulionalo sasa hivi. Kwa sababu pia tunazungumza na mfanyabiashara au mtu ambaye anafikiria kuingia kwenye biashara. Njia ya kwanza, unakuwa na huduma au soko ambayo liko mahali. Unakuzaje hiyo huduma yako? Maana yake unatafuta wateja wapya na ili uweze kuitangaza zaidi hiyo bidhaa yako. Na kwa mfano kwenye ile eneo, mfano labda mtu anauza labda viungo, yuko sokoni. Njia hii ya kwanza ili aweze kujikuza, maana yake asifikirie tu wateja wanaokuja sokoni mpaka wamkute lile eneo. Anaweza akafikiria kuuza zaidi ya sokoni, kwamba nje ya sokoni, wapita njia na watu wengine zaidi. Na hapa unatumia kujitangaza zaidi, kama ni matangazo utabandika, kama ni ile spika ya kujitangaza na vitu kadha wa kadha. Jambo la pili,
Baada ya kuongeza na kutafuta wateja wa bidhaa au huduma, sio?
hiyo kuongeza au kutafuta ni mpango wa kwanza.
Yeah.
Mpango wa pili unatumia bidhaa, unatumia eneo hilo hilo uliopo, lakini unaweka bidhaa mpya.
Yeah.
Na hapa kwenye ile eneo tunashauri ni vizuri uangalie uhitaji wa eneo husika, na uhitaji utakusaidia kuongeza, kwa sababu kuna mtu mwingine mfano labda yuko sokoni au yuko dukani anauza kitu ambacho wateja wamekuwa mara kwa mara wanakuja wanaulizia, anasema mimi sina. Kwa hiyo ile ni ishara kukwambia hichi kitu kinahitajika. Usiendelee kukishikilia kitu kimoja kwamba mimi nauzaga kitu fulani tu. Angalia soko linahitaji nini ili uweze kuongeza kitu kipya kadri ya soko na uhitaji. Na hapa tunasisitiza zaidi, angalia uhitaji. Mbinu ya tatu ambayo unaweza kuitumia, unabadilisha eneo, lakini unakuwa na bidhaa ile ile, kwa maana unafikiria kujikuza, kwa sababu lengo kubwa la biashara na ili iendelee kuwa kwa muda mrefu, tunasema sustainable, ni vizuri ufikirie kujikuza zaidi. Unakuta mtu ana duka moja tu miaka 10, 15, yani duka moja tu. Ni kitu ambacho siku zinavyozidi kwenda mahitaji yanaongezeka, utaanza kuona halitoshi au halifanyi vizuri kwa sababu unafikiria kwa udogo. Kwa hiyo unaweza ukaitoa ile bidhaa kutoka duka moja au eneo moja ukafikiria kupeleka sehemu nyingine, lakini kabla hujafikiria kupeleka sehemu nyingine, ni vizuri upate zile taarifa muhimu kwamba uhitaji wa ile eneo likoje, watu wanatumia bidhaa za namna gani, na mimi nikileta hapa itasaidia kitu gani. Mbinu ya nne ambayo unaweza kuifanya ili kuongeza au kukuza biashara yako ni kutafuta soko jipya na bidhaa mpya. Kwa sababu unakuta mtu anafanya biashara hiyo hiyo miaka 3, 4, haoni manufaa, haoni faida, inampa stress, lakini mimi ndo naipenda hii. Hapa sasa tunashauri ni vizuri usiendelee kufanya kitu kwa mazoea, angalia pia na nini unapata kutoka kwenye hiyo biashara, na usiogope kuanza kitu kipya. Na hapo kwenye bidhaa, kabla hujaingia kwenye bidhaa, kabla hujaingia kwenye mauzo au kufanya biashara yoyote, ni vizuri kupata tu taarifa za awali. Na kikubwa kwenye biashara, Toa suluhu. Ukitoa suluhu utabadilishana na fedha.
Sasa katika kutafuta mbinu hizo za kukuza biashara, kuna ujuzi ambao unahitajika. Ni ujuzi wa namna gani?
Yeah.
Kwanza kabisa kuna mtu mmoja aliwahi kusema yani adui mkubwa wa mwanadamu ni ujuzi, ni maarifa na ujuzi, kwamba kuna vitu vingi au kuna fedha ambayo unaikosa wakati mwingine ni kutokana tu hujui namna gani unaweza kuipata.
Ah, ndio ile watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Biblia inatuambia kabisa kiufupi kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ujuzi ambao unatakiwa uwe nao. Ujuzi wa kwanza kabisa kama mfanyabiashara au kama unafikiria kufanya biashara ni ujuzi wa kuishi na watu. Na hapa kwenye kuishi na watu tunazungumzia wafanyakazi, kwa sababu mimi naamini kama utakuwa unatamani kufanya biashara kwa ukubwa lazima
Yeah. Yaani usio na nyodo.
Kumbe kuna ujuzi unatakiwa ili uishi na watu, eh?
Naweza ukasema hiyo.
si unajua people are complicated.
Si watu watakiwa wasio na nyodo.
Watu watakiwa wasiwe na nyodo. Good luck.
Yaani mfanya biashara hatakiwi kuwa na nyodo. Wewe unafanya biashara afu unakuwa na nyodo. Wakati watu wanakuja kukuleta.
Kwani nyodo ni nini?
Yaani ile yani kuwapuuza watu.
Kweli atuambie nyodo ni nini?
Bwana hujui nyodo, hujui nyodo bwana.
Unaweza kuta unavyotafsiri tofauti na
Ni tofauti na yeye.
Ehe.
ujuzi wa kuishi na watu, kwa sababu unawauzia watu, kwa hiyo wateja na unawafanyakazi, lakini pia sometimes kuna wawekezaji.
Eh. Yeah.
Watu wanatofautiana tabia. Kuna mtu ni mkorofi, mbishi, ana lugha mbaya, lakini ndio huyo unahitaji hela yake. Kwa hiyo ukimwambia sikuhitaji, maana yake umefukuza ile hela.
Ndio.
Angalia namna gani unaweza ukaitoa ile hela mkabadilishana bila kuweka madhara yoyote. Ujuzi wa pili ambao ni muhimu sana ni ujuzi wa fedha. Na hapa kwenye ujuzi wa fedha, yani ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana. Kwa sababu ili biashara iendelee kuwepo inabidi mzunguko uendelee kuzunguka kwenye biashara.
Ndio.
Watu wengi wana biashara hawajilipi mshahara, yani akipata tu ile fedha, kama kuna mfanyakazi mmoja anampa yeye mshahara wake, yeye anachomoa tu pale taratibu, kama sijui mahitaji yake hapa na pale. Akitaka kuagiza mzigo mwingine anaona fedha imepelea. Kwa unakuta anaendesha biashara, ikifika mwisho anaazima hela kwingine, anaingiza kwenye mzunguko, anaingiza yani
Mm. Yaani manake hatenganishi fedha za yani
Anatakiwa na yeye.
za biashara.
matumizi ya kibiashara na matumizi binafsi. Kwa inabidi ajilipe mshahara ili ule mshahara autumie kwenye matumizi binafsi, alafu hela nyingine hiyo ni hela ya
Kwa hiyo kabisa.
Ibaki ya biashara.
biashara. Na ajilipe mshahara kutokana na faida, sio?
Hapo
Siku akikosa faida, labda amefanya yani mauzo ya mwezi mzima hajatengeneza faida ya kujilipa mshahara, anafanyaje?
yani Sasa hapo kwenye akikosa maana yake awe mvumilivu, aidha apunguze ile, kwa mfano anaagizaga mzigo wa milioni 1.
Yeah. Mm.
Siku ikitokea amekosa faida kabisa na hiyo hela ndo anaitumia kuizungushia, maana yake apunguze kama mzigo wa 800,000 ili aweze kuishi. Na watu wengi ndo wanaishi hivyo.
Lakini sasa biashara si itakuwa ina shrink badala ya kukua.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Mm.
Watu wengi ambao wanaendesha biashara, wengi wao wanategemea pale pale kula. Na huwezi kuniambia umekosa faida alafu pia hauna chakula. Maana yake hapo kuna namna haiendi sawa.
Mm. Na kula lazima ule.
Na kula lazima ule. Huwezi kuniambia una mzigo alafu hauwezi kula. Na kwa nini nimemshauri atoe kwenye lake?
Eh.
Anaweza akafikiria niwache huu mzigo nikakope. Kule ndo anapoenda kujiingiza kwenye matatizo zaidi.
Yeah.
Bora upunguze alafu utaendelea kukua taratibu kuliko kukopa alafu huku hauna uhakika namna gani utarudisha.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri uweze kutenganisha. Ujuzi wa tatu ambao ni muhimu sana ni ujuzi wa kutangaza. Na hapa ni sasa hivi wakati tuliokuwepo ni wakati ambao matangazo ni jambo la muhimu zaidi, yani nadhani sijui niseme zaidi kuliko nini.
Yeah.
Na hapa kwenye kutangaza unasema unatumiaje mitandao ya kijamii, na tunashauri kwamba TV kama Azam,
Mm. TV kama Azam unakuja kutangaza biashara yako. Mm.
redio kama UFM, bajeti za uwe na bajeti za matangazo, lakini pia uweze kutangaza.
Kabisa.
Siku hizi kuna vitu vingi sana vya kutangaza, kwamba sijui ma sponsors na njia nyingine. Hadi sasa hivi kuna magugo, yani vitu viko vingi sana vya kutangaza. Muhimu kama mfanyabiashara na watamani kwenda kisasa zaidi, tafuta ujuzi namna ya kujitangaza, kwa sababu
Eh. Lakini sasa ule manake kwa wafanya biashara ule msemo wa kizuri cha jiuza kibaya cha jitangaza hautumiki.
Kibaya cha jitembeza.
Kibaya cha jitembeza ndio hiyo cha jitangaza. Kibaya kinahitaji nguvu kubwa sana kujitangaza.
Ukweli ni kwamba sisi hapa wote tunanunua vitu vilivyopo, tulivyoviona, labda mtu fulani alivitumia au tulivyoenda dukani tukavikuta.
Yeah.
Ndio tunavyovinunua. Kwa hiyo kama wewe haujatuonyesha, haujavisambaza, maana yake tukienda mahali hatutavikuta, maana yake hautauza.
Lakini kuna challenge moja hapo Janet. Labda ni pause kwako. Kati ya kutangaza na ubora wa bidhaa. Sasa hivi kumekuwa na malalamiko, kwa mfano watu wanatumia digital platforms kutangaza bidhaa mbalimbali. Jinsi zinavyoonekana kwenye hii mitandao na mtu anapokuja kuishika mkononi, anavyoletewa ile bidhaa ni vitu viwili tofauti.
Kiuhalisia.
Sasa katika mazingira kama hayo pia kunakuwa na athari kwenye biashara, sio?
Ndio. Tena inakuwa athari kubwa kwa sababu hapo kwenye watu wengi tunasema credibility, business credibility, kwamba hakikisha unaaminiwa. Na hapa kuna makundi mawili. Kuna mtu anafanya biashara ili apate fedha tu, yani kwa maana anafanya biashara ili auze. Na hapo kwenye kuuza anaweza akauza feki, anaweza akakudanganya hii iko vizuri, akakudanganya, lengo lake apate fedha.
Yeah.
Faida yake atapata hiyo fedha, lakini hasara yake haitakuwa mwendelezo, kwamba anaweza akaja na bidhaa nyingi akauza hata milioni 1. Wale watu wote wataenda watalalamika, tutaambiana, kesho yake hautapata fedha, japokuwa mara ya kwanza ulipata zaidi.
Na mteja huyo hatarudi.
Lakini hiyo ya pili kwenye credibility, kuna yule mtu ambaye anauza ili atengeneze mahusiano. Unaweza kukuta mtu, unakuta mtu anakuambia mimi hapa hii biashara yangu kuna mtu fulani namfahamu, akwambia hii biashara yangu nauza friji. Yaani watu ambaye aliwauzia mpaka wao wenyewe wameozesha, wamekuja tena kuwatuma watoto wao waje wauze wanunue tena.
Yeah.
Maana yake yule anatengeneza mahusiano ya muda mrefu. Kwa hiyo tunashauri kwa mfanyabiashara, ukiangalia fedha tu ni kweli utaipata, lakini itatumika muda mfupi, ila utaharibu brand au jina la biashara yako. Kwa angalia, toa huduma au bidhaa ambayo iko bora ili uweze kutengeneza mahusiano ya muda mrefu na wateja wako.
Jambo la nne sasa katika ujuzi.
Jambo la nne katika ujuzi ni ujuzi wa kuuza. Na hapa kwenye kuuza tunamaanisha uwezo wa kumshawishi mteja kununua. Unajua kujitangaza ni jambo moja, lakini kumshawishi mtu kununua ni jambo muhimu zaidi.
Kwa nini anunue kwako na sio kwa mwingine, sio?
Na changamoto tuliokuwa nayo hapa kwenye kuuza kwamba kuna zile tunasema sales objection. Yaani tayari customer ana mawazo yake kuhusiana na bidhaa. Unaambia nauza hii flash nzuri,
Ana mawazo pingamizi tayari anayo. Kwa hiyo inabidi uyaue, yani uyazime yale mawazo.
Hii flash nzuri, flash zenyewe zote feki. Sasa watu wengi hawa,
Yeah.
Anasema hii sio fake kwa tayari ana mawazo kinzani.
yaani bora hata mtu aweke doubt kidogo kwamba hii sio feki kidogo, lakini asha conclude hii yote, hizi flash zote
Sasa mtu akisema hivyo
Hizi zinakuwaga
feki.
unakuta
fake hizi.
Alafu sasa wewe ndio uko dukani na unahitaji kuchukua hela yake.
mfanyabiashara anaweza akakasirika kwanza.
Sasa ile sasa jinsi ya kuhandle zile sales objection ni jambo muhimu sana. Wafanyabiashara wengi hawawezi. Ukiambiwa hii ni feki, maana yake wewe unachotakiwa kufanya umwambie, hii bwana, si tunakupa warranty kwamba si umeona feki, si tunakupa mwaka mzima, ukiona kama haiko sawa irudishe. Tayari usham calm down kwamba
Kumbe jamaa anajiamini na bidhaa yake.
Lakini pia kuna ile mtu anakwambia bei kubwa bwana, nyinyi watu mna bei kubwa, wewe unaanza ndio iko hivyo hivyo bei ndio wewe kama mfanyabiashara Yani watu wasichukie kama
Ambia kama huwezi nenda usinunue.
So bwana wewe nenda kote utakuta hii bei hii.
akwambia bei kubwa, bei ni bei kubwa kwa sababu ya ubora. Mwingine kwa sababu ubora, unataja ubora wa sifa zako. Kwa mwingine anakuja, nyie mnauza bei kubwa sana ukifananisha na bei fulani nyie, kwa maana yake huyo ana compare huku na huku. Wewe unacho
Na mwingine anakuambia mbona nimewahi kununua hii sehemu fulani afu bei haikuwa hii.
Kwa hiyo sasa wafanyabiashara, ndio maana tunasema kwenye biashara ni muhimu usitumie hasira. Ndio ule ujuzi wa kukaa na watu. Mtu ana stress kutoka kwake lakini ana hela mfukoni. Wewe angalia namna ya kumwendo ili uweze kuchukua ile hela
Kwa hiyo
Kwa hiyo Janet,
yake.
huu mchezo hauhitaji hasira.
mfanyabiashara haruhusiwi kukasirika.
Sikiza sasa, ukasirikie kwa sababu huyo unayemkasirikia ndo bosi wako.
Huu mchezo hauhitaji hasira.
Unasema mteja ni mfalme. Wewe ni binadamu, tunakushauri na kama binadamu hayo makwazo lazima yatakuwepo, ila ni vizuri kuweza Kujimanage, kwamba uwe na uwezo wa kuhimili hizo, kwa sababu mtu anaweza kaja unaongea naye anakubishia na hiyo huduma haijui, lakini wewe hutakiwi kubishana naye, jibu tu kwa kawaida ili muweze kuendana.
Yeah.
Maana wanasema wafalme wengine wanakuwa wasumbufu. Haya.
Wafalme.
Wafalme kama wateja.
Mteja ni mfalme, lakini mfalme msumbufu. Lakini mimi tuendelee tu hivi hivi mfalme.
Haya.
Ehe.
Ni muhimu sana kufahamu biashara zina changamoto. Hivyo basi jenga uwezo wa kukabiliana na changamoto, na hapa tumezungumzia sana kama mfanyabiashara changamoto hivyo kuwasiliana na wateja, lakini pia uwezo wa kuwasilisha kama una wafanyakazi wengine wanakupa stress, unaweza ukakuta, kwa sababu ili tufanikiwe kwenye biashara, kiuchumi, kifedha, kwenye maisha, kwanza kabisa mafanikio ya kwanza yanahitaji uwe na uwezo wa kuhimili mikiki stable, kwamba huku wafanyakazi wanakusumbua, lakini duka limefunguliwa, huko nyumbani mambo hayaendi vizuri, lakini unajitahidi kupush ili mambo yaweze kwenda.
Changamoto pia nyingine kubwa zitakuwa madeni. Unadaiwa kodi ya nani ya frame, madeni ya sijui wapi. Nafikiri hiyo utatuandalia darasa kuhusiana na jinsi ya kuhandle madeni kwenye biashara.
Na kuhandle madeni kwenye biashara. Lakini chanzo kikubwa cha madeni ni pale tunarudi kwenye financial management, uwezo wa kutunza fedha.
Yeah.
Fedha na faida za biashara watu wanatumia kwenye matumizi binafsi. Amepeleka mtoto hospitali, sijui kanunua nguo mpya ambayo ile ilitakiwa irudi kwenye biashara. Mwisho wa siku mzigo anashindwa kufunga, anakopa na hana uhakika wa kuuza, kwa hiyo inakuwa changamoto moja inazalisha changamoto nyingine zaidi.
Haya, tumalizie sasa na nukuu ya leo.
Haya, unatuachachaje sasa? Ila hiyo ya kujilipa mshahara mimi pia nimeichukua. Watu wasijisahau jamani, maana watu wanafanya biashara lakini hata kujinunulia, hata yeye mwenyewe muda wa kununua hata nguo, unakuta anauza nguo lakini hata yeye mwenyewe kupata muda wa kununua nguo yake mpya anakosa, kwa sababu unakuta yeye mwenyewe hajilipi mshahara. Kwa hiyo nimechukua hiyo.
Mimi najaribu kuwaza mtu ambaye hajilipi mshahara, ina maana yeye ndo ile anachomoa taratibu.
Bila yeye kujua.
Hapo sawa.
Kwa hiyo akijilipa mshahara maanake atashinda huku hizi nyingine ataziacha sasa ziendelee na biashara, sio?
Kwa anaweza akazidi pia matumizi.
Yeah.
Na mwingine unamuuliza umepata shilingi ngapi faida, hajui, au safari, yani anaagiza mzigo au anafanya maamuzi kutokana na hela aliyokuwa nayo mkononi, lakini hana yale mahesabu.
Kabisa.
Kwa hivyo ni vitu vidogo vidogo, lakini vina mahusiano ya karibu na kukua au kupata maendeleo kwenye biashara.
Haya, tumalize sasa na nukuu.
Nukuu yetu ya leo, biashara ni mjumuisho wa vitu vingi vinavyotegemeana ili kupata fedha. Jifuatilie, jifunze na ujiboreshe ili uweze kupata fedha zaidi.
Hii tunamnukuu Janeth Soka eh? Okay.
Hii ya kwangu hii.
Ya kwako mwenyewe.
Sijaitoa popote, ni ya kwangu.
Aha. Kwa mtu akiitumia aandike pale chini. Kwa hiyo watu wana tabia ya kuchukua vitu vya watu afu wanavitumia kama vya kwao.
Hii ni ya kwangu jamani.
Kabisa.
Asante sana Janeth.
Nashukuru.
Shukran sana.
Somo limeeleweka.
Ya, mimi naendelea kujifunza mengi kwa sababu na mimi pia ni mpenzi wa, yani napenda biashara kabisa. Unajua hata hapa tulipokaa hivi isingekuwa mfanya biashara ambaye alianza kufanya biashara kidogo kidogo mpaka akaanzisha TV, tusingekuwa tuko hapa
Ni kweli kabisa. Kwa na ya biashara.
tunaelimisha watu kuhusu mambo ya biashara. Kwa hiyo yote haya ni matokeo ya biashara
Na sisi hapa pia kuna kitu tunatakiwa tujifunze.
kabisa.
Na sisi hapa vitu ambavyo tunavifanya visiishie kwa udogo, maana yake viwe vikubwa vikatengeneze ajira kwa watu wengine na kuwasaidia watu wengine, hata kama sio familia nje, basi familia tulizotokea kwa ukubwa zaidi.
Naam. Shukran sana Janeth, asante sana. Na tunakamilisha hivyo tukizungumza leo zaidi kuhusiana na mkakati sahihi wa kukuza biashara yako. Tumezungumza hapa na Janeth Soka, mtaalamu wa masuala ya biashara na maendeleo binafsi, na kila Jumatano tunakukumbusha tunazungumza naye hapa kupata darasa la masuala ya uchumi, fedha na masuala pia ya biashara.